Mtazamaji wa Sky International TV, hii hapa ni Sky Update. Karibu sana mwanamichezo, na leo ni Machi 13. Zipo stori nyingi za kimichezo na tunaangazia zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni defensive midfield Justin Mwalinga, Instagram na Facebook unaweza kunifollow Justin_Mwalinga, lakini pia unaweza ukasubscribe Sky International TV kule YouTube, lakini pia unaweza kutufollow Instagram kama Sky International TV. Na tunaanzia kuangazia habari za kimichezo na moja kwa moja tunaenda kule nchini Italia ambapo klabu ya Juventus wapo kwenye mazungumzo ya ndani kuweza kudiscuss namna gani wanaweza kumsajili nyota wa klabu ya Atalanta na timu ya taifa ya Nigeria Ademola Lookman, ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye kiwango bora zaidi na kwa msimu huu mpaka hivi sasa amefanikiwa kufunga jumla ya magoli 12, lakini pia akiwa na asisti 5. Ademola Lookman yupo mbioni kujiunga na kibibi kizee cha Turin Juventus. Na twende nchini Uingereza ambapo klabu ya Arsenal the Gunners wapo kwenye mchakato wa kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Sweden na klabu ya Newcastle United Alexander Isak, ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye kiwango bora kiasi kwamba amezivutia baadhi ya timu nchini Uingereza ikiwemo Liverpool. Na mpaka hivi sasa Alexander Isak amefunga magoli 19 akiwa na asisti zake 5. Na mwanamichezo, jana ilikuwa ni usiku wa UEFA Champions League na hatua ya 16 bora imeweza kumalizika na baadhi ya timu ambazo zimeenda hatua inayofuata ni pamoja na Real Madrid, PSG, Borussia Dortmund, Barcelona, lakini pia Aston Villa ambao watu wengi hawakutarajia kama wataendelea kumaintain nafasi ambayo waliopo. Sasa mechi za nusu finali zitapigwa kati ya Aprili 8 na Aprili 9. Barcelona atacheza dhidi ya Borussia Dortmund, lakini Real Madrid atakuwa akipepetuana na Arsenal the Gunners. PSG amepewa kibonde Aston Villa, lakini Bayern Munich atacheza na Inter Milan. Hiyo ni baadhi ya michezo ya UEFA Champions League itachezwa kati ya Aprili 8 na Aprili 9. Timu zipi na timu zipi zitaenda hatua ya fainali? Tusubiri tuone ikifika Aprili 8 na Aprili 9. Yes, mwanamichezo, jana michezo imeendelea kwa upande wa tennis. Carlos Alcaraz bingwa jana kwenye michuano ya India Masters amefanikiwa kuibuka na ushindi wa seti 2-0 dhidi ya Dimitrov. Michezo ambayo inaendelea hivi sasa, Carlos Alcaraz ameendelea kuwa na kiwango bora zaidi kwenye michuano hiyo ya tennis. Yes, ni hayo tu kwa siku ya leo mwanamichezo, lakini yako mengi zaidi siku ya kesho. Pia tutakutana kwa ajili ya kuendelea kuzungumza yale ya kimichezo. Mimi ni defensive midfield Justin Mwalinga, Instagram na Facebook unaweza kunifollow Justin_Mwalinga. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.